Unakimbia kule watu kupiga mawe. Kulingana na sheria ya Musa, ukiua mtu lazima upigwe mawe mpaka ufe. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema kwamba hata kama angekuwa ni mtoto wako, uwe wa kwanza kubeba jiwe umpige mtoto wako, alafu wengine wote wamwangukie, ndivyo atakapoondoa dhambi katika Israeli, maana amefanya dhambi akiwa amekusudia. Sasa Mungu akatengeneza, akaambia Musa atengeneze miji mitatu, miji sita. Ile miji sita mtu akiua bila kukusudia ama dhambi yoyote ile amefanya bila kukusudia, alikuwa anajisefu kwa ile mji. Tunaweza tukafananisha ule mji na Yesu. Sema amina. Si useme amen. Pigie Yesu makofi mazuri kama ananielewa. Kwa hiyo akikimbilia kule hawezi akapigwa mawe, hawezi akauliwa. Lakini kama amefanya dhambi ya kusudia haruhusiwi hata kuvuka ingie kwenye ule mji. Atapigwa kwa sababu amefanya akiwa anajua. Sasa kitabu cha Hebu chapter hiyo 10 verse 28 nasema mtu aliyeivunja sheria ya Musa kwa makusudi hufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakishatoa ushahidi anapigwa mawe mpaka anakufa. Nasema mwaonaje, haikumpasa adhabu kubwa zaidi kile kitu Mungu alichokifanya? Mungu hakutumii mtu wewe tena kuadhibu mwenzako, maana watu wote walionekana wametenda dhambi, hakuna mtu ana haki ya kumhukumu mwenzake. Kwa hiyo Mungu akajitwalia ile hukumu yeye mwenyewe, maana yeye peke yake ndio mwenye haki. Ndio maana unakuta katika maombi ya Daudi anasema sina haki isipokuwa ile inatoka kwenye kiti chako cha enzi. Hapa tulipo hapa hakuna mtu mwenye haki hata mmoja. Usije ukajihesabia haki hata siku moja. Hata ukaona mtu amekupatia magorofa, akupatia magari, ukafikiri ukaanza kusema ni kwa sababu ya fungu lako la kumi. Ndio maana wakati mwingine unaona ukisha Mungu akiruhusu matatizo yakitokea, unaanza kwenda kumwambia Mungu, unajua mimi natoa fungu la kumi, kama utanisikia Mungu haitaki afanye kitu kwako kwa sababu ya kile unachokifanya. Ni neema, ni upendeleo tu. Sema amina. That's why tunamwambia Mungu hatukustahili, lakini umetustahilisha mahali ambapo hatukustahili. Kwa hivyo hata wewe unahesabiwa haki bure kwa njia ya imani, kwa kumwamini Kristo. Sema amen. Pigie Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Sasa Wakristo wengi wamezoeshwa, hawajui, na ndio maana nakwambiaga siku zote, that's why Wakristo wengi wanapitia shida kuliko mtu ambaye hamjui Mungu, kwa sababu yule hajui Mungu, Mungu anamhesabu huyu haelewi hata anachokifanya, hata kama ataadhibiwa, lakini si kama wewe. Ndio maana akija kwa Yesu anasamehewa once, Mungu arudi kuangalia tena. Kitabu kile cha Isaia ile sura ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya 43 mstari wa 25. Mungu anasema kwamba yeye anayesamehe dhambi zako, anayesamehe dhambi zako kwa ajili yake mwenyewe. Hapa anasema wala sitazikumbuka tena. Ndio maana mtu anapokuja kwa Yesu, Mungu anamsamehe, anakuwa kama malaika. Ndio anaanza kupata relationship na Mungu. Wanaweza wakaongea na Mungu, anaweza kumwomba akasikia, anaweza kumuita akaitika, anaweza kutafuta akamuona, kwa sababu kuna mahusiano sasa kwa kusamehewa bure kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri kama umeelewa. Sasa unakuta Wakristo wanapitia shida nyingi kwa sababu wanafanya vitu kwa makusudi. Ndio maana unaweza kushangaa mtu anaombewa na wachungaji wengi apone, mpaka anajiuliza mimi nimeokoka miaka yote kama ni fungu la kumi, lakini anasahau kuna dhambi alifanya akiwa kanisani, kuna mimba alitoa akiwa chache, anasahau kuna uzinzi alifanya akiwa chache, anasahau kuna mambo alifanya akiwa kanisani na akafanya makusudi na akawa anajua, anadhani tu utaenda kusema Mungu nisamehe. Kuna mtu mmoja nilisikia akiomba maombi ya ajabu sana, na kila tukikutana naye alikuwa anaomba haya maombi: Baba, tunaomba tusamehe dhambi za kujua na za kutokujua. Dhambi za kujua zituliwapi? Wacha ujinga. Kuna kila siku dhambi za kujua, dhambi za kujua. Mungu afanyeki hivyo. Mungu sio mtoto. Sema amina. Huwezi kwenda kuzini, unaenda Baba nisamehe dhambi ya kujua. Unarudi tena kwa mzinzi kufanya uzinzi wako, Baba, naomba. Mungu sio aina hiyo. Mungu ni mkali kuliko unavyofikiri. Sema amina. Hizi hospitali zote naona ni kwa ajili ya hasira yake. Hizi jela zote nazoona ni kwa ajili ya hasira yake. Hizi punishment zote. Ndio maana Mkristo yoyote ambaye hajazaliwa mara ya pili ako chini ya punishment. Kitabu kile cha John chapter 3 verse 18 inasema mtu akishamwamini Kristo hahukumiwi, lakini yule ambaye hajamwamini tayari amekwisha hukumiwa. Laana ni nini? Laana ni hukumu. Kwa hivyo unapompa Yesu maisha anakuescape. Ndio maana ya kuokoka, unatoka kwenye hukumu, yaani wewe umeescape. Sasa inashangaza unasema nimeokoka na hakuna different, hakuna mabadiliko. Wokovu wako ni wa kazi gani? Ukiokoka lazima kuwe na different ndani yako, lazima kujulikane kabisa kwamba wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna vitu vitafuata familia yenu zitakufuata, kuna vitu vitafuata dunia kwamba vitaingia, maana ile ni ahadi ya Mungu.
Amesema kwenye kitabu cha Isaia 61, Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao, vipofu wapate kuona, kiwete anayechechemea aweze kusimama na kutembea. Maana yake yale mateso ambayo yalikuwa yanatutesa, maana ilikuwa ni punishment. Tukishasamehewa, punishment inaondoka, unakuwa mtu huru ndani ya Kristo Yesu, unaanza maisha mapya ya kuishi katika Kristo Yesu. Si useme amen? Pigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Siku moja Yesu akakemea wanafunzi wake. Sijui ni wanafunzi ama ni watu gani. Kitabu cha Luke chapter 6 verse 46. Yesu alikemea chapter 6 verse 46. Luka 6:46. Maana kuna watu wanasemaga Yesu ni Bwana. Kusema Yesu ni Bwana, everyone can say it. Everyone of us. Tunaweza tukasema tu Yesu ni Bwana. Hata shetani anaweza akasema Yesu ni Bwana. Soma, pastor.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Luka 6:46.
Aha.
Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana,
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
walakini hamyatendi nisemayo?
lakini hamyatendi nisemayo?
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonesha mfano wake.
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda. Achia tu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana na myafanyi yale ambayo nayatenda? That's why punishment inakuwa kubwa zaidi. Biblia inasema kwamba yule ambaye anajua hiki, anajua sheria na haitendi, adhabu yake itakuwa kubwa zaidi. Wakati unacheza maandiko kama haya, asante Joshua. Adhabu yako inakuwa kubwa kwa sababu you know what you are doing. Unajua kabisa kwamba uzinzi ni dhambi. Na unaenda unatoa, unafanya uzinzi wako kule na unakuja kanisani. Na mpaka imekuzoea. Leo tuko na watumishi wana mipango ya kando. Leo tuko na watumishi kanisani wanatoa mimba. Mtu anatoa mimba na anakuja kanisani kuja kuabudu. Ni kiongozi wa ibada na ni mtoa mimba. Mtu ambaye anafanya dhambi yoyote anajisikia kuifanya na anaingia kanisani. It is very dangerous for you. Kwa hivyo hata tusome kitabu cha Hebu chapter 10 verse 26. Hebu usikie maneno haya yatakusaidia. Sema amina. Si useme amen. Biblia inasema ni kitabu cha na utaendelea kutafutia Joshua. Hebu soma kwanza kitabu cha Timotheo wa kwanza. Ni chapter 2 ama chapter 3 verse 20. Nasema kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Hebu soma hapo tusikie. Mtu ambaye msomaji wa Biblia hata asipojua mstari kuna mahali anaingia tu na akili yake inamletea. Nimeona mmechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo ile wa pili, Bwana asifiwe, sura ya pili mstari wa 20. I think ilikuwa tu vile nimesema, mstari wa 19. Inasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama ulimwenguni hii. Bwana awajua walio wake, na kama alitaja jina la Bwana na aache uovu. Ndio, unajua kwa nini watu siku hizi hawapendaji kuja kanisani mahali panafundishwa kweli? Wanapenda tu kuambiwa mahali pa kupokea muujiza, pa kwenda ng'ambo, pa kupata magari, kwa sababu hapo huwezi sikia wakikwambia ukweli huu. Yaani wewe uko pale unatoa sadaka zako, unashuhudia vile umenunua magari, lakini wewe ni mwana jehanamu. Hata mbingu hazikujui. Inawezekana kuna muujiza umefanyika kweli, maana pia shetani amepewa neema, nani amepewa ruhusa ya kufanya muujiza. Kama Mungu asingekuwa amempa hiyo ruhusa, angekuwa amemnyang'anya hiyo nguvu. Maana kila kitu kilichoko duniani kimetoka kwa Mungu. Sema amina. Kitabu cha John chapter 1 nasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, na hapo na hiyo neno alikuwa kwa Mungu, na yeye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hivyo nguvu yoyote unayoiona, iwe ni ya mganga, iwe ni ya mchawi, iwe ni ya shetani, zote zimetoka wapi? Kwa Mungu. Mungu angezuia isifanye kazi, asingezuia. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Hayo makofi yako ni ya anko yako, sister yako, ndani yako. Anasema mpigie Yesu makofi mazuri. Anasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Sasa watu wengi hawataki hicho. Wanataka kutoka kanisani na kaa hapo, wanataka kusikia neno la kufarijiwa. Wacha nikwambie, hakuna neno litakufariji. Kufarijika ni kutembea katika njia za Mungu. Kwa sababu unapotembea katika njia za Mungu automatically mbingu zinakufariji. Si useme amen? Kwa sababu kama Mungu alisema utakuwa na afya, ukitembea katika njia zake afya inakuja. Kama alisema hakutakuwa na aliyetasa, hakutakuwepo. Kama alisema hutakufa utaishi miaka mingi, utaishi. Maana automatically kama anasema kwamba utaishi na mke wako kamwani, maana yake hakutakuwa na divorce. Automatically no divorce kwa mtu aliyeokoka. Ninakwambia 100%, million percent, a trillion percent, hakuna divorce kwa mtu aliyeokoka. Kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu inaishi ndani yake inamsaidia kushinda challenges zote. Si useme amen?
Lakini inafanya tunakuwa na divorce kwa watu waliokoka, they pretenders, ni pretenders waliokoka, lakini ndani ya moyo wao ukweli hajaokoka. Hata hapa wako watu ambao wanasema Yesu ni Bwana. Unaona Jumapili wameshai, wamevaa nguo refu, wako vizuri, wamejipaka mafuta, wanainua mikono yao, wanaenda kwa lugha, lakini mbingu inayozungumza juu yao ni ile ya shetani. Sema amina. Soma kitabu cha Hebrew. Nataka nikusaidie kitu.
Nitasoma Ibrania 10:26.
Mstari wa 26.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi
Maana tukifanya dhambi kusudi,
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, hakuna baada ya kupata ule ujuzi wa neno, baada ya kuelewa nini mapenzi ya Mungu, alafu akitenda dhambi, asitarajie kuna sadaka nyingine tena itatolewa kwa ajili ya dhambi yake, lakini atazamia hukumu.
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Useme amen. Hii najua ni ngumu kwako, lakini ndivyo ilivyo. Nikupe siri mpendwa, ukitaka kushinda dhambi, usijaribu kukataa kutenda dhambi kwa kutumia nguvu za mwili wako. Ruhusu Roho Mtakatifu mwenye kutoa kupeana nguvu kwa kumpa, kwa kuamini, kwa sababu kile kinafanya mtu asitende dhambi ni imani. Kumbuka Biblia inasema kwamba hatuendi mbinguni kwa matendo, maana ukijaribu kuacha dhambi utakuta huwezi kuiacha. Ukijaribu kuacha uongo unakuta huwezi kuacha, maana ni matendo ya mwili. Lakini unapoamini Yesu, ile nguvu ya imani inakuuisha, unajikuta automatically ufanye dhambi, unajikuta automatically ufanye uzinzi, unajikuta automatically huwazi hayo mambo tena. Sema amina. Maana unaishi kwa kushinda, kwa sababu nguvu ya Mungu ndio inayokusaidia kushinda. That's why kitabu cha John chapter 1 verse 12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Maana uwezo wa kufanyika mwana ni nguvu ya Mungu inayokuchange, unakuwa na uzao wa kimungu, yani DNA ya kimungu. Kwa hiyo ile nguvu ya kimungu ndio ikuwezeshayo, unajikuta automatically dhambi zinaondoka. Kitakachokusaidia ni kulisoma neno na kuwa mwombaji, tena wa kufunga na kuomba itakusaidia. Maana katika neno kulijua neno na katika kuomba inampa Roho Mtakatifu anakuwa activated kwako ili aweze kukusaidia. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Si useme amen. Hebu kitabu cha Walawi chapter 26. Mambo ya Walawi 26 chapter verse 3 mpaka 8. Lakini sitaki usikie. Soma mpaka 8 tena mbali sana. Wapendwa, wacha niwaambie tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Just believe it. Usikuje kwa Yesu na mwili. Ruhusu nguvu ya Mungu ikae ndani yako, itakusaidia. Mimi Pastor Lekule ukiniona hapo umeniambia nimekaa na mke wangu miaka 24, sijaifikiria mwanamke mwingine. Huja nimekaa na mke wangu hiyo miaka yote, hatujakuwa na watoto. Sio kwa nguvu yangu, kwa nguvu yangu nisingeliweza. Ni kwa msaada. Maana Mungu alijua hatuwezi, ndio maana akamtoa Yesu ili awe akusaidie kushinda. Sema amina. Sema amen. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma Mambo ya Walawi 26 mstari wa 3.
Anasema nini?
Kama mkienda katika amri zangu
Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya,
na ya kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitanyesha mvua zenu
ndipo nitanyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa.
kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake. Nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda.
Na miti ehe,
Tena kuvuna nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu.
endelea mtu wa Mungu. Ehe, ehe, ehe,
Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama.
ehe,
Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu.
ehe, ehe,
Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu.
ehe. Yaani Biblia inasema unapotembea kwenye maagizo unapokuwa si mwasi, kwa sababu dhambi ni uasi, lakini unapokomaa kwenye Mungu, wakati unapoamua kutembea na Mungu, Mungu anakustarehesha. Sema amina. Yaani hata adui akija juu yako hawezi kupiga. Kinachofanya Wakristo leo wanalogwa, kinachofanya Wakristo leo Freemason wanakuwa na nguvu juu yao ni kwa sababu they pretend kwamba wako na Kristo ndani yao, lakini hawana Ukristo kweli. Shetani hawezi kuja aone Mungu kwako na aweze kuingia. Ataingiaje? Where? Paulo akasema sio mimi naishi, bali ni Kristo. Usiruhusu kuishi wewe, ruhusu wewe Yesu aishi ndani yako. Sema amina. Guse mwenzako mwambie usiishi wewe, ruhusu Yesu aishi. Mwambie kubali huu mwili wako ufe, roho yako iuishwe ili uweze kushinda dhambi. Sema amina.
Dhambi ya makusudi ni mbaya sana. Anaambia Israeli, mtakapokuwa kufanya hivyo nitanyesha mvua kwa wakati. Yaani unafanya biashara inajipenda, yaani biashara yako inakuwa na kibali, kila unachokifanya kinafanikiwa. Sema amina. Sema amen. Anasema mpaka wanyama wakali nitawakomesha, nitawastarehesha. Haleluya. Kwa maneno mengine anasema, kuna mahali pengine Biblia inasema kwamba mtatawala malango ya maadui zenu. Yaani mpaka mchawi kuangalia nasikia kukufa, maana akitaka kukuroga hawezi, wakitaka kuwaingia wanashindwa wao, kwa sababu ndani yako wanamwona Mungu. Kinachomleta Mungu kwako ni kutembea katika njia zake, lakini kiasi kishakuwa na dhambi, dhambi ikishaingia, Mungu hana nafasi juu yako. Si useme amen? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ndugu yangu, usitamani kwenda kanisani waambiwe tu pokea, utaenda ng'ambo, utapata gari. No. Kubali kuelewa Mungu. Ukishamwelewa Mungu unatembea kifua mbele, maana unakuwa mtawala. Kumbuka utawala ulipotea pale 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 Eden. Kitabu cha Mwanzo chapter 3 from verse 1 mpaka 19, ukisoma maandiko yatakueleza. Kwa hivyo utawala wa wanadamu ulipotea pale Eden, na ndio dunia ikaishi kwenye laana, tukaishi tumetawaliwa na mapepo, waganga, wachawi, ukiwaona unaanza kushtuka. But this time tumeshampa Yesu maisha yetu, hatuogopi tena, wala hatuna hofu, tunamiliki. Sema amina. Jana kuna message nimeandika kwenye Facebook nikaambia watu, sikilizeni, tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni giza nene. Hebu niambie, nikwambie kitu. Kuna watu ambao leo wamekufa maskini wakifikiri Mungu ndiye alifanya maskini. Kuna watu wamekufa kabla wakati wao wakifikiri Mungu aliwaua. Mungu hahusiki. Maana katika ulimwengu tunaoishi watu wanafanya kazi kwa nguvu za giza. Ukiangalia mfano, especially nenda kwa Wahindi utaona. Wahindi mara nyingi unakuta anafanya kazi akiwa kijana mpaka anazeeka. Akitoka huko hana uwezo. Amekufa maskini. You know why? Kwa sababu watu wanafanya kazi kwa kutumia nguvu za giza. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa mtu ambaye ukifanya kazi kwa mtu ambaye anatumia nguvu za giza, hata alipa pesa yake haiwezi kukusaidia. Ukipata mshahara utakumbuka anasa, matatizo yatajitokeza, pesa itaisha. Utafanya kazi kwake mpaka unazeeka ukiwa huko, mpaka yeye anazeeka na kudaibaki kwa mjukuu wake. Kwa sababu gani? Wale wanatumia nguvu za giza, wanatumia nyota za wafanyakazi wao, wanatoa kafara wafanyakazi wao. Hata ukiwa rafiki wa mtu ambaye anatumika na nguvu za giza, ni hatari kwako, maana ataweza kuchukua nyota yako na kaitumia. Sema amina. Si useme amen. Lakini ukishampa Yesu Kristo maisha yako na ukatembea katika njia zake, hakuna hofu ndani yako. Biblia inasema kwamba hatukupokea roho ya uoga, bali roho ya hofu. Hauhitaji kuambiwa na mchungaji, naona nyoka kwako, sijui nabii, sijui naona kuna mchawi anakuja kuchukua nyota yako, sijui mwambie niko na Yesu. Si useme amen. Kile ambacho unatakiwa kufundishwa si kuambiwa pokea nyota, si kuambiwa pokea mazingaombwe fulani. No, no. Unachotakiwa kujua ni namna ya kutembea na Kristo. Maana ukishatembea na Kristo, nani anakuja kuiba nyota yako? Anaiba Yesu akiwa wapi? Anasema kitabu cha Psalms, yaani Zaburi chapter 121 from verse 1, anasema kwamba mimi nitakuwa mlinzi wako. Yeye aliyekuwa msaada kwa Israeli atakuwa msaada wako, atakulinda uingiapo na utokapo. Anasema jua halitakupiga wakati wa mchana wala wakati wa usiku, mwezi hautakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atakulinda uingiapo na utokapo. Kwa hivyo ukipigwa na adui, elewa ni Mungu hayupo. Si useme amen. Kitabu cha Walawi 26 mstari wa 15. Uone dhambi inavyogharimu watu. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma Mambo ya Walawi 26:25.
Ehe.
Nami nitaleta upanga juu yenu utakaowapatiliza kizazi cha ila.
Umesoma Walawi 26 kuanzia 15.
Mstari wa kwanzia 15 inasema, nanyi mkizikataa amri zangu
Ehe. Aha. Nanyi mkizikataa amri zangu
na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa
na roho yenu ikichukia hukumu zangu. Kuna watu hata ukiwahubiria kukaa hivi ni vibaya, kama kwa mfano hili swala la mavazi na sisi nikitaja kila wakati, hawasikii. Unachokifanya ukijua si haki kitakugharimu. Tutaenda kusoma, tutajifunza. Hebu endelea mchungaji. Soma.
ikiwa hamtaki kuyafanya maagizo yangu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamurisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kudhoofisha roho.
Aha. Ni mimi nani? Aha. Nitaamrisha uje juu yenu utisho hata kifua kikuu. Aha. Kwa hivyo magonjwa ni kwa sababu ya kukiuka maagizo ya Mungu. Na mkumbuke Mungu analipa kisasi, kisasi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Kwa hivyo kuna kisasi cha Mungu ambacho kimeanzia wakati wa Adamu na kinaendelea, na kuna kisasi ambacho watu wetu walitenda, wa baba zetu walitenda. That's why kitabu cha Maombolezo sura ya 5 sura ya 7 Anasema baba zetu walitenda dhambi na hawako, lakini sisi tunachukua maovu yao, lakini tunapokuja kwa Kristo atatusamehe. Sema amina. Bwana asifiwe. Hebu endelea pastor.
Nami nitawatenda jambo hili, nitaamurisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kudhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila.
Nami nitawatenda jambo hili. Aha. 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 Ndio maana ukuta watu wamefanya, achia tu hapo, tuta huyo wakasoma wenyewe hiyo mingine. Ndio maana mtu anafanya biashara yake haiwezi kwenda. Anajua kabisa huyu mtu. Unakuta vitu vinaenda vibaya, divorce. Unakuta watoto wako unakuta wanasumbuka. Kwa sababu kuna wengine wanasumbuka si kwa sababu alitenda dhambi, ni Mungu aliruhusu, kwa sababu kuna mapito Mungu anawapitisha ili kujionyesha utukufu wake kwao. Kwa hiyo elewa kuna magrupu tofauti. Sema amina. Sema amina. Usingeenda kumkuta Ayubu anapitia shida umwambie dhambi ulifanya. Nadhani hata ndugu zake walikuja kumwambia Ayubu, tuambie ni dhambi gani umefanya? Maana tunamjua Mungu alivyo. Hawezi kufanyia mtu wake hivi. Hii lazima kuna kitu amefanya Ayubu. Lakini Ayubu kwa sababu dhamiri yake na moyo wake alikuwa anajua mahusiano yake na Mungu. Alisema msinitabishe, mtetezi wangu yuko hai, hatimaye atasema juu ya nchi atanitetea. Kwa hivyo Mkristo yote ambaye amepitia jaribu na Mungu ameliruhusu atalishinda. Likikushinda weka big question. Useme amen. Mpige Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo anasema atadhoofisha mpaka mazao yenu, kila kitu, mpaka maadui zako atawaruhusu, atakuja juu yako. Tulisoma kitabu cha Waamuzi wakati mmoja, chapter 6 verse 1. Biblia inasema kwamba wakati wa Israeli walipokuwa wakienda, wao waliasi. Walipoasi, Wamidiani Mungu akawatia nguvu. Yaani imagine Mungu anatia wachawi nguvu ya kumshambulia. Mungu anatia hao ndio Wamidiani wa leo. Anatia mafrimaso nguvu ya kutandika. Anatia waganga nguvu. Hao ndio Wafilisti wa leo. Si sema amen. Anainuka Mfilisti kajirani kako hapo na kuonea wivu. Kumbe ile wivu imemwingia tu, si kwamba alipenda kuonea wivu, lakini Mungu alitaka tu kufikisha ujumbe. Mungu akitaka kupeleka kitu mahali anatafuta chombo. Sema amina. Kuna mtu unaweza kuta hata hana wivu na wewe, lakini anasikia tu wivu kwa sababu Mungu anataka kutumia saa hiyo ili akushambulie. Pamoja hicho. Unaweza enda mahali ukakutana na mtu akakuchukia tu for nothing. Wewe ukashangaa mtu ananichukia hivi mpaka kwani nimemfanyia? Mpaka unaweza ukamfuata ukamwambia kwani yeye ni chombo kimebeba kusudi la Mungu, liwe kwa ubaya ama kwa uzuri. Biblia inasema kwamba Mungu aliumba vitu vyote kwa kila kitu na wakati wake. Aliumba mbaya kwa siku ya baya. Si useme amen. Kwa hivyo dhambi ya kusudi, wapendwa, ni mbaya. Hebu soma kitabu cha Hebu chapter 4, chapter 6 verse 4. Na dhambi ni uasi. Usiasi Mungu, usiasi maagizo yake. Kubali tu kutembea na yeye, kubali tu kuishi naye, na kitakachokusaidia si kujifanyia wewe mwenyewe, si kujilazimisha kufanya, kujitesa mwili wako. Ruhusu Mungu akutawale. Mwambie Baba, sasa moyo wangu nimekukabidhi kabisa. Inawezekana uko hapo kwa Facebook unanitazama, na wewe pia unakaa umekuwa ukipretend. Ni wakati wako wa kubadilika. Inawezekana hata mambo unayoyapitia kwa sababu ya madhambi unayofanya ya makusudi. Kwa hivyo lazima pia na wewe ujiangalie. Hebu soma tusikie.
Soma kama ilivyoandikwa Waebrania 6 mstari wa 4 inasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya hata wakatubu.
Hao waliokwisha kupewa nuru Hiyo hawatakusomeaga wa jamaa wanapenda pesa yako, hawatapenda. Nakupenda sana, niamini hivyo. Hata nikiwa mkali nipende tu, kwa sababu nakutaka nikusaidie tuende mbinguni. Na ni maombi yangu nisikupoteze, tufike wote kwa Yesu. Sema amina. Niliambia Mungu hata nikitoka hii dunia, hii ministry yako awe ndio leader, aisaidie ifike kule ambapo Mungu alikusudia. Si useme amen. Wakati mwingine naangalia ministry zingine zilianzishwa na watu na zikawa zina moto kweli, baada ya mwenye maono kufa zikaharibika. Nilimwambia Mungu usiruhusu kwangu. Nikikufa mimi leo, nyanyua wengine watakuwa simamia kazi yako vyema. Sema amina. Endelea mtu wa Mungu. Anasema kutenda dhambi kusudi haiwezekani. Hebu rudia tena.
Nitasoma tena Waebrania 6 mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Waliokwisha kupewa nuru na kuonja kipawa cha mbinguni.
Sasa niwaulize, ni pasta amesema? Ni nini inasema? Wewe ushasikia maandiko yakisoma? Uhame kanisa. Fungu la kumi liende. Sadaka hiyo mama vile iko nzuri. Hiyo nikifika hapo naruka hiyo mstari na soma ile nyingine. Maana ni pesa yako, lakini mimi pesa yangu ni Mungu. Hicho ndio mimi I am proud of this. Pesa yangu ni Mungu. Haleluya. Utajiri wangu ni nani? Ni Mungu. Watoto wangu ni nani? Sema amina. Mke wangu ni nani? Yaani yeye ndio kila kitu kwangu. Sema amina. Kwa hivyo nikiangalia mke wangu najua Mungu yuko hapo. Nikiangalia mtoto wangu najua Mungu yuko hapo. Nikiangalia, kwa hivyo hakuna mtu atakaye kusimama aseme kama sio mimi basi usingefika hapo. Oh, no. Na kama kuna kitu ulifanya ni Mungu alikutumia, si wewe. Maana hata hicho ulichonacho si cha kwako. Hata wewe ni mali ya Mungu. Si useme amen. Bwana asifiwe. Na utagundua hata ulichokifanya kwa moyo Mungu alikulipa. Kwa hivyo mimi hakuna mahali tunadaiana. Sema amina. Bwana asifiwe. Asema haiwezekani kuwafanya upya hata wakitubu, maana walimsulubisha mwana wa Mungu. Hebu rudia hapo, hebu endelea, kuna mahali umeacha. Wanamsulubisha mwana wa Mungu kwa nini?
Hawezi kuwafanya upya hata wakatubu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhamiri, kwa dhahiri.
Kwa dhahiri. Sikiliza. Kwa hiyo ni hivyo wanamsulubisha alafu. Yaani unakuta Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, kamata Ukristo wako. Watamani kuwa kulisoma neno. Tamani kujifunza hii Biblia. Hebu kila mtu ainue Biblia yake juu. Na kama hujakuja na Biblia tunapatana leo. Inua Biblia yako juu. Weka juu kabisa. Jirani yako hana Biblia niombe. Angalia jirani. Wale wawili pale hawana Biblia. Watatu. Na mnakuja kanisa kufanya nini? Hata notice. Leo ni wasamehe, lakini sana kuja na Biblia. Sema amina. Nafanya hivyo kukusaidia. Mwambie mwenzako unasaidiwa. Unajua usipobeba Biblia utabebwa kama ng'ombe. Ndio unasikia kwa nguo kuosha madhabahu na naosha. Ndio unasikia kwa unaambiwa pastor anaogea kwenye maji ananyosha watu na upako wanakunywa. Kwa sababu ya ujinga ulioko kwenye kichwa cha mtu. Mkristo kamili lazima abebe Bible. Akiulizwa habari za Yesu hata kama hajaibeba hii Biblia ikiwa njiani, ana uwezo wa kujibu maana ile neno linakuwa ndani yake. Sio tuseme amen. Wapendwa, munipende tu. Na saa ingine mkinipenda mimi nikikuwa mkali sana, nitumiage hata elfu mwambie pastor, hii kwa ajili umekuwa mkali umenisaidia. Sema amina. Nitumiage hata elfu saa ingine. Baya mtu magari. Mimi nitaenda kwa wale ambao watatumiaga. Sema amina. Sema amen. Nimesema namba 2 ni dhambi. Dhambi ni kila tendo lisilo haki. Namba 2, dhambi ni kila tendo lisilo haki. Kitabu cha Yohana wa kwanza, First John chapter 5 verse 17. Kila tendo lisilokuwa la haki ni dhambi. Yaani hata ukimpatia mtu kazi na unamlipa mshahara, unajua kazi zile anafanya ni nyingi zaidi na zinamtesa, na unamlipa mshahara mdogo, ni dhambi. Nitakufundisha, soma hapo usikie.
Soma kama ilivyoandikwa waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 17.
Nasema nini?
Kila lisilo haki
Kila lisilo haki ni dhambi,
ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti.
na dhambi iko isiyokuwa ya mauti. Sema amina. Biblia inasema iko dhambi isiyokuwa ya nini? Ya mauti. Maana yake dhambi ya mauti ni ile ambayo unafanya ukitenda kwa makusudi. Sema amina. Hey. Mwambie jirani yako halo. Mwambie tena halo. Anasema kila lisilo haki. Yaani kuna kitu, wacha nipate mfano. Warumi fungua sasa. Romans chapter 2 verse 14 mpaka 15. Soma tusikie.
Soma kama ilivyoandikwa Warumi 2 kuanzia mstari wa 14. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria Wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Ehe. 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 Ehe.
Hao waionyesha kazi ya Torati ili iliyoandikwa mioyoni mwao.
Ehe. Acha tu, yaani usikimbiliage tu imeandikwa wapi. Kuna vitu ambavyo unajua kabisa nikifanya. Biblia inasema kwamba yale Mungu amefanya ama yale yameandikwa hapa, haifiki hata bahari ingekuwa wino isingetosha. Sema amina. Amen yako ina afya. Bwana asifiwe. Nisikilize, anasema wale ambao hawajawahi ambiwa habari za sheria, hawajawahi ambiwa habari za amri, wala Biblia hawaijui, lakini wanapofanya kitu ambacho hakiendani, nafsi zao zinawaambia. Inaonyesha ni jinsi gani Torati ilivyohifadhiwa ndani ya mioyo yao, hata kama hawaijui. Yaani unapofanya lisilo haki, unasikia dhamiri inakwambia hiyo sio sawa. Sema amina. Sasa nikupatie mfano mmoja rahisi. Unajua hata mtu akitaka msaada kwako, aidha anafungiwa nyumba, ama mtoto wake hawezi kwenda shule, ama pengine amelala hospitalini, na unajua kabisa huyu mtu anahitaji msaada wako, ukikosa kumsaidia mbinguni huendi. Ukitaka kujua, kasome kitabu cha Luka, wacha tusome uone, useme amen. Mwambie mwenzako halo. Ngoja nikuonyeshe, hata kama sitaiona. Okay. Kitabu cha Mathayo, kaisome mwenyewe. Wewe andika tu, mimi sikwambii soma. Mathayo 25:31 mpaka 46. Ukisoma pale, Biblia inazungumzia wakati Yesu atakuja kuhukumu. Anasema hivi, kuna wale atawaingiza mbinguni kwa sababu alikuwa na njaa wakamlisha, alikuwa amelazwa hospitalini wakamtembelea, alikuwa hana mavazi wakamvalisha. Si useme amen? Hivi hiyo iko kwenye amri? Iko kwenye sheria? Haipo. Lakini nasema ya kwamba wale wengine atawaambia ondokeni kwangu, kwa sababu nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa na uchi hamkunivalisha, nililazwa hospitalini hamkunifuata. Mpendwa, wacha nikwambie, kuna vitu vitaingiza watu jehanamu. Ndio maana naambia watu wapendwa, kama Mungu akiwa amekusaidia na kuna mtu anahitaji msaada wako na unajua kabisa, na useme nakwambia huyu mtu amesogezwa hapa, Mungu anataka umsaidie, usiache kumsaidia, utajiokoa nafsi yako. Sema amina. Si useme amen. Kwa hiyo dhambi ni kila unalolitenda ambalo sio haki. Aidha umeajiri mtu na unamfanyia isivyo. Mimi naambia wakina mama, wakati mwingine wakina mama ndio wako na shida sana kuliko wanaume. Mwanamke akiajiri msichana kwa nyumba ni balaa, atahakikisha hataishi kwa furaha. Hata mgeni akiingia anajua tu. Mimi ukija kwangu, nikupe siri moja, ukija kwangu hautajua huyu ni nani, huyu mtoto wa mchungaji, huyu mtoto wa nani. Wote tuko same, tuko na furaha same, tunaishi same, tunacheka. Na kwangu kama mtu achekaye, na ikiwa ni bahati mbaya ndivyo uliumbwa, hautakaa kwangu. Maana kwangu nataka watu wanaocheka, wanaofurahi. Si useme amen? Unanielewa? Lakini napenda kuona mtu anakula, tunakula pamoja kwenye meza moja. Kama ni kuku tunakula wote, sio mwingine akakula jikoni, angoje makombo ile mmebakiza ile chakula kitamtamu, tuanze hata kuonja onja. Ni laana na mbinguni utaingia, maana unatenda kisichokuwa haki. Mtoto wako unamfanyisha kazi na unamfanyisha kazi nzito kabisa, unless ukute wewe hauna uwezo na mkakubaliana naye akakubali kufanya kazi kwa uhuru wake, lakini si kwamba wewe ni boss alafu unagandamiza mtu. Mungu amekubariki kwa maelfu, una millions of money, si kwa banki, unalipa mtu 3,000 na unampatia kazi ambayo unapaswa kulipa 20,000 per month, unampa 3,000. Hiyo mbinguni wiki unafanya lisilokuwa haki. Kwa hiyo dhambi ni kitu chochote ambacho unakifanya ambacho sio haki. Useme amen. Nilikwambia kuna siku moja nilikuwa Solidarity, nikapatia mtu mmoja mzigo wangu wakati nilikuwa nauza mtumba. Nikamwambia kunibebea mpaka pale Kamukunji shilingi ngapi? Akaniambia ni 30. 30. Mimi nikamwambia tu beba. Akabeba. Unaona mtu amebeba mpaka kuna Alafu nikampatia 200. Anaenda kutafuta chini, nikamwambia no. Nenda. Maana haki yako ni hiyo pesa. Siseme amen. Labda aliniambia tu hivyo kwa sababu ana njaa. Lakini kwa sababu nimebarikiwa sitajizuia. Huyu mtu ako na shida. Anahitaji msaada wangu. Nahitaji kufanya kilicho haki. Siseme amen. Yaani kuna mtu akipita kwako na uchi ukishindwa kuvalisha ni dhambi. Unajua kuna mtu anakuambia imeandikwa wapi? Kwa mfano kuna mtu aliniambia kwani pasta imeandikwa wapi kuvuta sigara ni dhambi? Wewe mwenyewe ukivuta ni inakudhuru. Na hata Biblia inasema kwamba sio Biblia. Hiyo package imeandikwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Na ukisoma kitabu cha First Corinthians chapter 3 verse 6 inasema mtu atakayeharibu hekalu la Mungu ambalo ni wewe, Mungu ataharibu mtu huyo. Sasa ukiweka sigara, uone unaharibu hekalu la Mungu. Lazima kuandikie mali sigara. Elewa tu. Sio sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Matukano ni dhambi, kumtukana mtu. Inasikitisha siku hizi mpaka watumishi wanasema kwenye madhabahu wanatukana watu na hata hawaogopi na hata wajali. Ninawaombeni watoto wangu, nawaombeni. Siku nyingine nisema hapa nimeruhusu mtu kutembea tembea, lakini tafika mahali niweke limit. Maana ikiwa utatembea kwa mtu kama huyo akuwekelee mikono, aweke mikono juu yako, ataweka spirit nyingine, utakuta tutembei pamoja, kwa sababu ile spirit itakayoingia ndani yako ni different. Ndio maana Biblia hairuhusu kuingiliana na mkono wa kila mtu, hata kama anaongea mambo mazuri, hata kama kuna miujiza, unapaswa kuangalia matunda ya kinywa chake na matendo yake. Yakienda wrong, usikubali mikono yake. Useme amen. Maana anaweza kuwa ni mhubiri mzuri, lakini mbinguni haendi. Na mbinguni hakuna vile Mungu atamhurumia mtu juu wewe unampenda. Mungu hawezi. Mungu principle yake ni moja, sheria yake ni moja. Huko utaingia hivyo. Kwa hivyo hata usiye nisema kama mmekoma mnaruhusiwa kutembea kila mahali, si kila mahali mnafaa kutembea. Kuna makanisa mazuri ambayo yana maneno ya Mungu. Ukienda huko unasikia vizuri. Hata ukiniambia pastor nimetoka kanisa fulani, nasikia yes, mwanangu ametoka mahali pazuri. Hiyo mikono hata kama imewekewa. Maana kuna mahali utaenda utatekwa tu. Watasema watu wote kujeni mbele. Si nilikwambia kuna wakati nilikuwa nateseka na mtoto. Si nilienda kwa mtu ambaye niliona anahubiri kwa TV, anahubiri vizuri kabisa. Na anahubiri maneno mazuri. Kumbe kuna vitu vinawekwa chini ya maji. Hapo mnasema chini ya maji. Sema amina. Nikamwambia mke wangu twende kwa huyu mtu inaonekana anahubiri vizuri huyu. Sisi unajua tuendage mahali mpaka qualify. Yaani tuangalie mpaka tufanye tathmini. Lakini tathmini ya TV ndio kugundua haisaidii mtu. Tulipokwenda na mke wangu tukafika Sigamana tukaingia kwa church. Ile kuingia tu nikamwambia mke wangu hapa ni kwa shetani. Nilisikia hapa no. Alafu kibaya zaidi akaja akasema watu wote wapange line. Alafu kisha ingia kwa hiyo kanisa huwezi toka. Kila mtu yani mawatchman wameweka kila kona mlango huwezi toka. Sasa nikapiga hesabu hapa nitachomokaje? Hapa lazima nitawekelewa mkono. Na nikashikwa mkono. Na unajua manabii uongo wanajua mambo yako, si kama wajui. Alishika mkono akaniambia wewe una huduma kubwa sana, lakini huduma yako ina vita vingi. Na ni kweli wakati ulikuwa napitia shida mbaya. Amejua mimi ni pastor, lakini sikuwa nimebaki pastor. Lakini ndani yangu kasema umesema, lakini wewe ni pepo tu. Useme amen. Mwambie mwenzako halo. Kwa hivyo usije ukaenda mahali ukasikia mtu amekwambia mambo yako, ukadhani ni Mungu amekaa hapo. Hata shetani anakujua more than you know yourself. Sema amina. Amen yako iko chini sana. Ama umechoka nilimalizia hapo tuende nyumbani. So sema amen. Itakusaidia. Elewa dhambi ni uasi wa maagizo ya Mungu, na dhambi pia ni tendo unalolitenda lisilokuwa haki. Soma kitabu cha Ephesians chapter 6 verse 5. Usikie. Wengine wanarusha mpaka wafanyakazi wao mshahara zao. Na unajua kabisa hii pesa yako alipoteza, siku hakukusudia. Wacha nikupe siri. Nilipatia watu fulani gari yangu ile kubwa, wakati ile nilikuwa nayo ya kwanza, ile mpaka star. Na nikaambiwa hiyo gari nilikuwa ninakimbia ile hujaiona. Anajua huyo ndugu yangu anakimbiza gari sana. Nisikilize. Nikapiga simu nikaambiwa gari yangu imeanguka. Mimi Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu ni mzuri. Baada ya nikitaka kufikiria gari, Roho Mtakatifu ananiambia wacha kufikiria mambo ya gari. Ulizia hao watu. Nikauliza kuna mtu ameumia. Wanasema nilipika mara kadhaa. Niliisha hiyo gari.
Wakaniambia tuko wazima. Nikamwambia kama nyinyi wazima, hiyo mambo mengine msijali. Walichokifanya wao hawakutaka walete ile gari mimi nilione, niliwaambia rudisheni gari. Libebwe iletwe huku. Lakini ukalibeba ukalipeleka wapi? Tanzania, wakaanza kulipeleka garage ili nisije nikaona, maana kwenye akili zao walidhani ningeona ningeanguka chini. Mimi moyo wangu sijaweka kwa vitu, moyo wangu kwa Mungu. Kwa hivyo hakuna kitu kitakuja kunitawala maisha yangu. Hakuna fedha itanitawala. Hata niwe na nini na chochote kikiharibika sasa hivi kitu kimeharibika, nasema kimeenda, siwezi kukitafuta. Kishi. Mimi siwezi kushikwa stroke kwa sababu kuna mtu amenirusha pesa yangu. Siwezi kushikwa stroke kwa sababu kuna gari langu limeungua, hata walipige maji hapo sasa hivi liharibika, I don't care. Ili mradi niko hai. Siwezi kufa kwa sababu ya ujinga. Tuseme amen. Mungu ndio pesa yangu. Na yeye hafilisiki. Hey, ambia mwenzako halo. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri. Soma tusikie, mtu wangu.
Nitasoma Waefeso 6 mstari wa 5.
Aha.
Enyi watumwa, watiini hao walio bwana zenu
Enyi watumwa, watiini hao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili.
kwa jinsi ya mwili, kwa
Hiyo inamaanisha hata kama umeajiriwa kazi mahali, usipotii aliyekuajiri ni dhambi. Yaani kile unachotakiwa kufanya ukijua ni haki kwa bosi wako, usipokifanya ni dhambi. Maana sio haki. Kila lisilo haki ni nini? Kumbuka tunajifunza ujumbe unasema dhambi ni nini? Sema amina. Kila lisilo haki ni dhambi. Namba 1 tumesema ni kukiuka maagizo ya Mungu. Sina ndio? Namba 2 tukasema kila lisilo haki ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo unafanya kazi kwa bosi, anakutuma nyama kilo 1, unaenda kununua liko. Hii wa mama yetu ndio anaijua sana, wakati wameona wazee wamekuwa mkono gani. Mzee ukiwa mkono gani anahakikisha akiweka chakula chako anaweka nyama nyingi, watoto ndio hawatapata. Na baba ndio alinunua watoto wasikie raha. Anajua nyingi kufunika macho asione mbona nyama ni ndogo. Kumbe imeminywa. Unangojea mzee ananunua sufuria, ananunua vibakuli. Wewe mwanamke unakaa kwa nyumba hata huwezi kununua vibakuli, utamshangaa. Mwanamke mwerevu unaingia kwa nyumba unakuta ameleta sofa set, ameleta vibakuli. Si ni kweli? Sema nina. Lakini wewe unangojea bwana wako anunue, unachukua unapeleka kwa kaka zako. Kwa ndugu zako. Zile pesa zake ndio unasomesha nazo ndugu zako, watoto wa kaka zako. Na watoto wa kaka zako wako na mikono, wako na miguu, wafanye kazi. Ukianza kulegeza ndugu zako, unawatumia pesa ya bwana wako, unawaibia, unawapelekea, unawafanya ndugu zako wawe maskini. Wache wawe hawana, wapige kazi. Tuseme amen. Wangapi wameelewa? Yaani kila mtu ana pesa utachukua kwa ndugu zako, kufanya kazi kwa ndugu zako. Unawafanya wakuwe wajinga wewe mwenyewe. Ndugu yako akikufa, mimi nina dada zangu ameolewa na mmoja hata ameolewa na tajiri, lakini akiniona kwake ameona Mungu. Maana siwezi kwenda kwa mtu kwenda kuomba. Si hata hiyo wataisikia hapa. Na sijasema kwa ubaya, nimetoa example. Siendaje, siwezi sema hivi dada yangu ameolewa na tajiri, eti sasa nitakuwa nikitegemea ule shemeji yangu. Kwa kazi gani? Amtegemea nduguye hufa masikini. Piga kazi, akiona kama anaweza kukusaidia, hata hujamuomba anakusaidia, si ni kweli? Alafu unakuwa na kaadabu fulani. Lakini kila saa nipe kazi. Ndio tuliona mwingine hapo Gikomba alioa sister na kaka yake. Mama ametoka ameenda kazini, anarudi alichokisikia kwa nyumba kashindwa ni mwanamke gani huko ndani. Kwenda kuchungulia akakuta ni ndugu yake. Ushoga. Bwana ameoa mtu na sister yake. Kwa na akili. Usiseme amen. Mwambie mwenzako ingekuwa ni wewe ungesikia. Mke wangu aliniambia hiyo isamehe kabisa. Yeye anaondoka sasa hiyo. Na mzigo. Haleluya. Sema amina. Kwa hivyo ni vizuri kusoma tusikie. Tuendelee. Ukiwa mfanyakazi mahali, zingatia kile ambacho unafanya kwa njia nzuri na kwa haki, na Mungu atakubless. Amen. Endelea hapo chini.
Kwa hofu na kutetemeka, Na kwa unyofu wa moyo,
Kwa hofu na kutetemeka. Tena nasema kwa unyofu, yaani wewe ni bosi wako, kwa hofu, kwa unyofu, lakini si kwa sababu ya bosi. Endelea hapo chini, nitakutafsiria vizuri.
Kana kwamba mnamtii Kristo.
Sikiliza, kana kwamba mnamtii nani? Kristo, sio bosi. Kwa hiyo hata ukifanya kazi kwa Mungu, fanya ukijua bwana yako kuliko huyo bwana yako uko naye hapo ni Mungu. Sema amina. Kwa hivyo unapofanya kitu, fanya kwa ajili ya Mungu na fanya kilicho haki. Kumbuka ufalme wa Mungu ni haki. Ndio maana Yesu akasema tafuteni kwanza ufalme na nini?
Na hebu muulize jirani yako, unajua hiyo haki ni nini? Tafuteni ufalme na nini? Wewe usomaga tukikimbia. Tuendelee.
Wala si kwa watumwa wa macho tu,
Wala si kwa watumwa wa macho tu,
kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama kwa watumwa wa Kristo,
kama wajipendekezao kwa wanadamu, kama kwa watumwa wa Kristo. Endelea.
mkitenda yampendezao Mungu kwa moyo,
Mkitenda, yaani uwe umeajiriwa unatenda yanayompendeza Mungu.
kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana wala si mwanadamu.
Kwa nia njema. Unajua kuna watu wanaenda kazini wanaajiriwa kwa sababu bosi amesafiri. Kama ameambiwa auze nguo, anauza shati 10. Anaenda ananunua zingine za bei rahisi zinafanana na zile, anazirudisha hapo. Wewe ukija kwa sababu mzigo ni ule ule, sio haki. Bena ameniangalia. Hata Jikobasi hivyo anafanyaga. Ama afanyaje hivyo jela? Wanafanya. Mimi nimeona mtu anahesabu mzigo pale, anauza mzigo, anakubaliana na customer. Anamfungia shati 100, anamwambia wewe sema nimekufungia 30, alafu tutapatana huko. Na unajua siku hizi kuna simu. Wanaenda wanagawana, wewe hizo 30 utakula zako 15, hiyo pesa ya 15 nitumie. Inaendaga hivyo. Unaajiri mtu hujajenga, ameanza kujenga. Lakini mtu hata sio haki. Tuendelee.
Mkijua ya kuwa kila neno alitendalo mtu, lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni mtu huru, nanyi akina bwana watendeni wao hayo,
Kila neno. Kila neno alitendalo mtu, hilo hilo na Bwana, kama ni mtumwa ama ni mtu huru. Nanyi akina bwana watendeni hayo hayo, mkiacha kuwatisha, ukimtii aliye juu ni Bwana wao na Mungu.
mkiacha kuwaogofya, huku mkiwajua kwa kuwa yeye aliye juu Bwana wao na Mungu wenu mbinguni.
Kwa hivyo Mungu ni wa wote. Kwa hivyo na wewe bosi usimtishe mfanyakazi wako, usimsumbue, usidhulumu, usifanyie mabaya. Mtatamani afurahi kama wewe. Wewe kujua kwa nini unasikia mama amekuja nyumbani anakuta watoto wamewekwa kwenye friji wamekauka, watu wanaanza kulaumu mengi. Kabla hujalaumu mengi, jiulize kitu ambacho amefikia hapo akawa na roho ya kuua. Kuwa na roho ya kuua haikuwa hivi hivi. Kuua si kitu rahisi eti. Mami yako kuua si kitu rahisi. Mtu mpaka afikirie kubeba watoto wako aende kwa friji. Ni kitu gani kimekuwa kimemfika? Labda alitamani kufanya kubwa zaidi ya hilo. Akaona tu njia ya kusaidia kwa hivyo. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini kujilipizia kisasi nayo ni dhambi. Hii nimeongea kwa sababu ya dunia. Sema amen. Lakini kwetu sisi tuliokoka, tunaponyanyaswa, tunapoteswa, tunaachia Mungu mwenye kutulipizia kisasi. Mpige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri tena. Kitabu cha Warumi chapter 6 verse 23. Natumalizia hapo. Nikombe.
Tasoma kama ilivyoandikwa, Warumi 6:23.
Nasema nini?
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Tembeeni mkiambia watu kutenda dhambi ni mauti. Hubiria jirani yako. Kuwa mlinzi wa mwenzako kanisani. Ukiona mwenzako anatenda dhambi, hata kama unataka kukopa pesa na kupatia pesa, unafanya kazi, usiogope kumwambia unachokifanya sio sawa. Sema amina. Kwa sababu wacha nikwambie siri. Wacha nikwambie. Kitabu cha First John, ningesahau hiyo andiko, ingawa nilikuwa kwenye kipengele kingine, lakini siache usilijue. Wacha nikupatie ulijue. Kitabu cha First John chapter 5 verse 17. 16.
Nitasoma kama ilivyoandikwa, Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 16.
Nataka kuonyesha dhambi ya mauti vile iko na nguvu.
5:16. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hayo watendao dhambi isiyo ya mauti.
Sasa jiulize, yaani ukiona mtu anatenda dhambi ya mauti hujaambiwa uombee hiyo, lakini yule ambaye anatenda ya mauti muombee. Ya mauti tumesema ni makusudi. Mtu anayefanya makusudi hujaambiwa muombee.
Mtu amekuja kwa wokovu leo akaanguka, huyo mwombee, maana bado hajasimama. Lakini mtu aliyekomaa ameelewa ukweli, ameelewa Mungu, usijisumbue. Take your time. Kuna watu wanahitaji msaada wa maombi yako. Sema amina. Si useme amen. Yesu, makofi mazuri. Ndio mwambie ndugu yangu, wewe usipotubu shauri yako. Nataka kutubu katubu, kama ni kulipia utalipia mwenyewe huko. Mbinguni utaweza kuingia. Kwa sababu hata ya maombi haitakuzuia mbingu, lakini punishment utaipata. Sema amina. Simama. Ni vizuri Mungu atawale maisha yako.